Dhihirisha kwamba Mungu ndiye aliyesema, kwa sababu Biblia inasema Mungu huthibitisha kwa vinywa vya watu wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu jana amesema, leo wako wengine ambao wamezungumza hapa kwa kushuhudiwa moyoni kwamba hichi kitu Mungu amekisema namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusii sana, nikusii sana, muombe Mungu akupe hekima na akupe uwezo wa kujua ni nini ambacho unatakiwa ukiweke kwenye hiyo bahasha. Usifanye kwa mazoea, usifanye kwa mazoea. Fanya kwamba nina watoto, nina wadada, nina kaka, nina wajukuu, nina watu mbalimbali, nina wazazi. Mungu akawaponye hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye kwa mazoea kwamba mimi nimeshazoea nikipata bahasha naweka 1000 basi maisha yanaenda, watakutanaga nawe huko kwa sababu hatuandiki majina. Hapana, usifanye kwa mazoea. Fanya kwa uchungu na mzigo kwamba Mungu, ninachotaka taifa langu liokoke, maisha yangu yaokoke. Taifa likiwa kwenye shida, hautaweza kuanzisha biashara, hautaweza kufanya chochote, watoto wako hawawezi kusoma, maisha hayawezi kwenda sawasawa. Tutakaa kama Sudani, tutaenda kama watu wa Gaza, maisha yatakuwa hayako sawasawa. Tumlilie Mungu, lakini tunapopata ujumbe kama huu tufanye vile ambavyo Mungu anasema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni waombe kwa sasa hivi tunakwenda kwenye sadaka ile ya kawaida, kwa sababu ibada yoyote inayofanyika lazima ikamilishwe na sadaka. Kwa hiyo tunakwenda kufanya ibada ya ukamilisho kwenye sadaka. Tutakwenda kutoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, basi utaendelea kumwomba Mungu kwenye bahasha ambayo umeichukua, Mungu aseme na wewe ili umwekee nini ambacho kitaugusa moyo wa Mungu na Mungu akukumbuke. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ibada au kongamano hili si la kawaida kabisa. Kwa hiyo lazima ujue na uungane na mtumishi wa Mungu kwamba kongamano hili si la kawaida. Mungu atuguse na Mungu atuhudumie vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, niombe mtumishi wa Mungu hapa, utaomba kwa ajili ya sadaka, alafu mwimbaji ya sadaka. Karibu baba.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wana wako na watumishi wako wanataka kwenda kukutolea matoleo. Matoleo yale ambayo watakayotoa katika ule moyo wao wa kupenda, uyabariki. Bariki na waliotoa wabarikiwe. Asante kwa sababu ni wakati mzuri Bwana wa kupokea kitu kwa njia ya sadaka, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibu mwimbaji, wakati tunatoa matoleo yetu hapo.